Akizungumza katika majumuisho ya mkutano uliowajumuisha kamati za ulinzi na usalama za mikoa miwili ya Pemba huko Gombani Chake Chake, mwenyekiti wa tume hiyo Bi Khadija Shamte Mzee amesema sheria ni zile zinazotokana na wadau mbalimbali. Amesema zipo changamoto ambazo zinakwamisha jitihada za mapambano dhidi ya madawa ya kulevya visiwani Zanzibar, hivyo ipo haja ya kuunganisha nguvu za pamoja kwa viongozi mbalimbali ili kufikia lengo husika katika vita hivyo.
Badilika zile ethics zirudi. Natoa mfano huu kuonesha kama hali kidogo haiko vizuri, haiko vizuri kwenye jamii, haiko vizuri kwenye taasisi zetu na vyombo vyetu. Lakini kama tulivyoeleza, tatizo hili kubwa na bado litakuwa na athari kubwa zaidi, lakini naamini tukishirikiana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushirikiano wa wenzetu huku na wenzetu wa Unguja, na kama tutaweka sheria na taratibu za kiutendaji zitabadilika, tunaweza tukawa na sheria nzuri zaidi. Lakini inaonekana kwenye utendaji, kwenye mapambano haya tunahitaji vitu mbali ya sheria, lakini kwenye utendaji tunahitaji kubadilika na kuweka mekanizmu nzuri ili tuweze kushinda vita hivi.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahoro Masudi, ambaye ndiye aliyeongoza kikao hicho, amesema madawa ya kulevya bado ni changamoto kubwa inayoathiri vijana na jamii kwa ujumla, hivyo kuwa na sheria zilizokuwa bora na zenye